Kwa kweli safari ilikuwa mzuri. Tumeanza safari saa 12 kamili pale katika Point Zero Dar es Salaam na tumefika Morogoro on time. Kwa kweli safari ni mzuri, safari iko comfortable. Treni yetu inapendeza, inafurahisha. Unasafiri ukiwa katika hali ya furaha na starehe. Kwa kweli hakuna bugza yoyote.
Kujifunza kuhakikisha kwamba kweli kinachozungumzwa kipo, na nimeamini kweli kinachozungumzwa kipo, kwa sababu watu tunapenda kuokoa muda. Mbona maana mimi nimekuja kwenye safari hii nikidhani kwamba inawezekana ikachelewa kama tulivyochelewa kwenye magari mengine, lakini bahati nzuri ni kwamba gari inakwenda kwa in time. Saa 12 tumeondoka Dar es Salaam, tumeingia Morogoro saa 2 kasoro dakika 3. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwetu ni fursa, na inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vipato vyetu vikaongezeka kutokana na muda mfupi wa kibiashara kwenda Dar es Salaam kuja Morogoro.
Hili ni huu wa asubuhi kwamba watu wameondoka Morogoro, wameondoka Dar es Salaam saa 12 na saa 1, saa 2 kasoro dakika 10 wako Morogoro. Kwa mwendo wa aliondoka na basi saa 12. Saa hizi atakuwa anatafuta Mlandizi au anaitafuta, na sijui kama amefika Chalinze. Kwa hiyo hilo ni jambo moja, kwamba kwenye time factor kuna watu wengi watakuwa wanaweza kuja kutoka Dar es Salaam, anafika hapa saa 2, saa 12 anaondoka, anarudi, amepata masaa 10 ya kufanya biashara Morogoro.
Habari za asubuhi abiria wetu wapendwa, mliokuwa hapa stesheni Morogoro, mliojiandaa na safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa wale abiria waliokata tiketi, tunaomba mtunze tiketi zenu, na kwa wale ambao washafanya malipo kwa njia ya simu, tunaomba mtunze meseji zenu za miamala.
Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya kusema, lakini kwanza tunashukuru kwamba huduma imeanza. Tunaamini kwamba katika kipindi hiki sasa kazi ya wana Morogoro ni kuitangaza ili watu wajue kwamba tuna jambo hili sasa limeanza rasmi.
Treni yetu inatarajiwa hapa kuondoka saa 2:30, saa 2:50 asubuhi. Hivyo basi ikifika saa 2:30 tunaomba abiria wote.
Rasmi leo safari, kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wasafiri wetu wa asubuhi kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na najua kuna baadhi walishakata tiketi. Kuna utaratibu wake, ndio maana unaambiwa wakae na zile tiketi watakuwa refunded. Lakini ni katika sehemu ya furaha, kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo kubwa katika taifa letu, na tuna haki sisi kama Watanzania, nikiangalia wengi hapa ni vijana vijana, kujivunia kwamba mambo haya inawezekana ukayaona tu katika ni ya kawaida, lakini si mambo ambayo yanatokea katika nchi zingine. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Cha msingi ni kwamba kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyozungumza, ni kutumia fursa. Nafikiri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza. Hii treni ni nzuri sana, tunaifurahia. Lakini ina maana gani katika maisha yetu ya kawaida? Ina maana gani katika maisha yetu ya kiuchumi wa nyumbani? Acha kwanza mambo ya taifa, kwanza nyumbani wewe. Kwa sababu ukiwa na uchumi wewe, serikali tunaendesha kwa kodi. Ile tax base inaongezeka. Kwa hiyo hii ni fursa wananchi waichukue, waitumie. Ujue reli hii itaunganisha na nchi zingine.
Tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi ujao wa Julai 2024. Na lot 3 tayari mkandarasi yuko site, lot 5, lot 4, lot 5, lot 6 mpaka lot 7. Kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka mpaka Mwanza, na Dar es Salaam mpaka Kigoma, Dar es Salaam kutoka Uvinza mpaka Msongati. Hili ni jambo la kihistoria. Na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi. Sasa nimesema lazima tusherekee. Nini maana ya treni hii? Moja, hii ni kwa mara kwanza tunaanza safari zetu. Tulikuwa na treni yetu ya Tazara kilomita 1860 kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi. Hii ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kujenga treni ya kisasa. Na kwa Afrika hii ndiyo nchi pekee ambayo inajenga treni ndefu, reli ndefu zaidi ya kisasa. Duniani tumeshuhudia mataifa kama China wana takribani kilomita 40,000. Wenzetu wa Hispania wana takriban 3,900. Wenzetu wa Japani wana kama 3,700 na Ufaransa wana 2,700. Baada ya hapo nchi inayofuatia ya tano ni Tanzania.
Ili uwe wa kwanza.
Kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa.